Ni kwamba maonyesho ya kilimo ya mkoa wa Kati yameanza katika kaunti ya Nyeri, na maonyesho hayo yanafanyika wakati ambapo wakulima wanajiandaa kwa msimu wa mvua ya vuli inayotarajiwa kunyesha kati ya Septemba na Januari. Na kwa sasa, mtazamaji, tunaungana na mwanahabari wetu Margaret Kimathi akiwa Nyeri ili kujua wakulima wanajiandaa vipi haswa baada ya utabiri wa hali ya hewa kudokeza kwamba mvua ya El Nino itanyesha. Margaret, tujuze mengi kuhusiana na suala hilo zima.
Naam, shukran sana Frida, na kama vile ambavyo umesema ni kana kwamba maonyesho ya kilimo yameanza rasmi hii leo hapa katika kaunti ya Nyeri na kuvutia wakulima na mashirika mbalimbali pamoja na wanafunzi ambao wameweza kuhudhuria siku ya kwanza ya maonyesho hayo. Na nimeweza kutembelea katika viwanda tofauti tofauti ambao nimeweza kuona kuna wakulima ambao wanaonyesha mifumo ya teknolojia, na kwa sasa niko kiwanda kimoja kama vile mpiga picha wangu wataweza kuonyesha ni kana kwamba wanatengeza gesi ya samadi ambayo tunaita biogas, na moja kwa moja tu nitaweza kuzungumza nawe, pengine utueleze umuhimu wa gesi hii nyumbani ni nini,
Asante sana. Umuhimu wa gesi hii ni kwamba unaweza kutengeneza hii gesi kutumia mbolea ambayo uko nayo nyumbani, na mkulima anaweza kupata faida kwa sababu anaweza kupunguza gharama ya kupika, pia anaweza kupunguza gharama ya mbolea ambayo pia anaweza kupata kutoka kwa hii biogas. Kwa hivyo mkulima yeyote ambaye ako na ng'ombe wawili kuendelea anaweza kunufaika na hii teknolojia ambayo ni teknolojia ya Israeli ambayo tunaweza kuleta hiyo teknolojia hapa Kenya, na ili wakulima wetu wakaweze kupata manufaa zaidi hata katika ukulima wao, wakaweze kuongeza mazao na pia wakaweze kupunguza gharama ya ukulima na pia gharama ya maisha. Naam.
na pengine kwa mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni climate change inasaidia kivipi?
Kwa hakika ukiangalia katika climate change unapata ya kwamba mambo mengi ambayo yanaweza kuleta shida ni vile ambavyo watu wanaendelea kutumia kukata miti, pia wanaendelea kutumia kuni na makaa na vitu vingine ambavyo vinachafua anga. Kwa hivyo wakati ambapo watu wanaweza kuchukua teknolojia hii, ni kumaanisha kwamba wanapunguza kukata miti, wanapunguza kupika na makaa na kuni, wanapunguza hali ya kuvuta hata hewa ambayo si mzuri wakati ambapo wanapika nyumbani mwao. Kwa hivyo wale wakulima ambao wanaweza kuchukua hii teknolojia wanaweza kutoka katika hali ya kutumia kuni, kutoka katika hali ya kutumia makaa na waende kutumia hii biogas bila kutumia kitu chochote, ambacho ni kumaanisha kwamba ile miti ambayo wanakata, ambayo tunajua kila familia inakata katikati ya miti 10 na 15 kila mwaka, na ili ikaweze kupika. Kwa hivyo tukiangalia katika lile jambo la kusaidia mazingira, hili ni jambo ambalo litasaidia kupunguza kukata miti na pia kusaidia watu kuwa na upishi msafi.
Na pengine dhana kuu ya kuja katika maonyesho hayo ya Central ni gani, na pengine mnatarajia kuvutia wakulima au watu wangapi?
Ile sababu tuko hapa ni kwa sababu tunajua wakulima wanapenda kusoma, na hii ni masomo ya wakulima ambao watakuja katika eneo hili na ili wakaweze kusoma. Kwa hivyo tunatarajia kukutana na wakulima zaidi ya 5,000 katika mahali hapa na pengine zaidi, na tunajua kwamba kwa sababu tunaona wanaingia wengine wanakuja, tunawafunza, tutaweza kufikia wakulima 5,000 10,000 katika haya masomo. Naam.
Naam, shukran sana mzee. Pengine unaweza kutuambia jina lako, alafu tuambie kama nyumbani uko na hii gesi ya samadi ama biogas.
Mimi naitwa Edward Maina Kanyi na mimi natoka huko upande ya Mukurweini. Mimi ni mfugaji, mimi nafuga ng'ombe mbili hivi. Na mimi nafurahi siku ya leo kwa kuwa mimi naona hii watu wana biogas hii ya nini. Na biogas hii ni mzuri kwa kuwa ukiwa naye unapigaga chakula bila kutumia kuni au makaa. Na sasa ninaona tangu sikokuwa mimi najua, ningekuwa najua hii mambo zamani ningelikuwa na hii. Na sasa mimi naonelea kwanza kwa kuwa hii watu naketi huko Mukurweini, nitakwenda huko nipate hiyo biogas hii na kwa kuwa hii biogas ni mzuri sana kwa kuwa inatengeneza fertilizer na inafuga ng'ombe kwa njia nzuri kwa kuwa inakatakata majani na kila kitu. Mimi naona ni mzuri sana. Sasa nitafikiria kwa kuwa mimi nauzaga maziwa huko Mukurweini, mimi niko na ng'ombe huko Muhika Dirik huko Mukurweini, na nikasikia ni mzuri kwa kuwa hii mama ananiambia ati yeye naketi huko Mukurweini. Mimi nafikiria nitafanya hii mambo, itakuwa na hii biogas ya hii watu.
Naam, shukran sana Frida. Nimeweza kuzungumza naye meneja ambao anaweza kutengeneza gesi hii ya samadi almaarufu biogas, na nikiweza kuzungumza na mkulima ambaye anaweza kusema kwamba ataweza kutengenezewa hii gesi ya biogas ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na maonyesho haya yameanza hii leo na yatakuwepo kwa siku 4, yataweza kukamilika siku ya Jumamosi, na nitaendelea tu kuzuru viwanda tofauti na nitaweza kukupa habari kamili katika habari zetu kuu za saa 1 na saa 3.